Ni kumtumikia Mungu kwa vipawa na karama ulizopewa. Kwa kumtumikia Mungu kwa karama na vipawa ulivyopewa. Kuna watu hamna pesa lakini mna karama. Kumbe karama yako ndio italeta pesa pia. Ni kumtumikia Mungu. Karama ulizopewa. Watu mna karama za uponyaji, mna huduma za uinjilisti, mna huduma za kinabii, mna karama za uponyaji, za kila aina za miujiza, lakini mmezifunika, mmekaa nazo, hamtaki kuzitumikia. Kwa unajikuta unaota ndoto unahubiri, unaota ndoto unaombea watu, unaota ndoto unaomba, lakini uonyeshe uvifanye vitu. Lakini kwa nini unaota? Mungu anajaribu kukusemesha kama hapa natakiwa ufanye hivi sasa hivi, anaona hufanyi hivyo, hufanyi hivyo. Alafu unataka Mungu aendelee kukusimamia, unataka Mungu akuinue. Hapana, lipa gharama, lipa gharama, simama. Lazima utafiti, Mungu mimi umeniitia kitu gani? Ni kuwasupport watumishi, ni kukaa kwenye maombi, ni kufanya biashara, ni support 1 2 3, ni madhabahuni, ni kwenye kuimba au ni kwenye nini? Kwa waimbaji, ukijua mimi kwenye kuimba, basi muimbie Mungu kweli kweli. Jitoe kweli kweli kumwimbia Mungu. Imba kama kupiga vyombo, basi mpigie Mungu kweli kweli vyombo. Kama Mungu amenipa hiki kipawa cha kupiga vyombo, basi mpigie Mungu sawa sawa kwa moyo, sio kulazimishwa, sio kwa kujivuna, sio kwa majigambo, sio kwa kujionyesha. Useme hii ndio kazi yangu Mungu amenipa, uifanye kwa sababu ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu sana. Ndipo utaanza kuona watu wanakushika mkono, ndipo utaanza kuona malango yanafunguka. Lakini ukifanya kwa kusukumwa, ukifanya kwa kubembelezwa, ukifanya kwa sababu unaona hakuna mwingine, hata nikikataa nani atafanya? Watafanya tu wenyewe. Yaani ukiona umefika hiyo hatua ni hatari sana. Ni hatari sana mbele za Mungu. Ni hatari sana. Usifanye kazi yako kwa kusukumwa.